Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, leo ndo siku yenyewe hapa kwa Shishi Food na tupo na kaka Kapoza hapa. Kapoza bro,
Nzuri, mambo.
Fresh kabisa.
Uko good?
Niko good. Sister Shishi Food ni mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye game, haswa la upishi.
Yeah. Ndio.
Wewe unamzungumziaje Shishi? Kwa wewe unavyomjua. Maana unajua uko nje kuna watu wanavyomzungumzia, kwa wewe unavyomjua kiufupi.
Kwenye mapishi ama kwenye maisha naishi ya kawaida kila siku?
Maisha pamoja na kazi yake ya upishi.
Okay. Kwanza kabisa mimi sikutegemea kwamba Shishi ni mtu wa aina hii, umeelewa? Huko mtaani watu wanamzungumzia kama Shishi mtu ambaye anajisikia, mtu ambaye anajiona, mtu ambaye anajitenga, lakini kumbe kwa tofauti. Na mimi kujua na Shishi ni yeye Shishi ndo kataka kujua na mimi, kwa sababu mimi nitamani kujua naye ila nilikuwa sijui nampataje.
Kwa sababu unapenda kula.
Kwa sababu napenda kula, unajua kaa karibu na nyuki upate asali. Kwa hiyo akanipigia simu, "Hey, Kazoa, mambo?" Sikuamini. Umeona? Mimi napenda sana unachokifanya mdogo wangu, umeelewa? Nikamwambia shukrani sana dada, na mimi pia napenda unachokifanya. Basi naomba siku moja uje Shishi Food, uje kula. Sasa nikasema hapa ndo ninapopataka. Ndio nikaja mimi kama miezi mitatu nyuma nilikuja, nikala vizuri, nikala mchele, nikala biriani. Akaambia basi nifanye na clip moja kwa makubaliano fulani. Nikafanya clip vizuri na ikaenda, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, kuna wadada wako mtaani mpaka sasa hivi na ni warembo kweli kweli, hawajui kupika. Hawa wadada unawashauri nini?
Kama hujui kupika maana yake inatokea mzizi umeanzia chini huku. Umeelewa? Wanasema kama chini hujapendekeza vizuri basi juu katika tegemea hata matunda yako yatakuwa mazuri. Umeelewa? Kwa hiyo hao walikuwa vivu, umeelewa, kwa sababu wazazi wao walikuwa wanawaambia kaeni chini basi msome. Na hii muda mwingine inachangia watoto kwa elimu kuanzia la kwanza mpaka la saba kwa boarding. Anaenda form 1 mpaka form 4 yuko nani boarding. Akitoka hapo kaenda form 6 boarding. Akimaliza hapo akaenda chuo, anapika, anapata muda gani wa kupika? Kwa hiyo mwisho wa siku ndio wanakuwa ndio yale yale. Lakini watoto ambao wamemaliza la saba, watoto wale wakubwa kienyeji wanapika mchele, nazi, matandu juu. Lakini watoto sasa hivi watu wa chuo hawajui matandu juu yanapatikana vipi.
Okay, ni chakula gani unakipenda sana wewe ukipikiwa unakuwa una enjoy?
Mimi kiukweli naogopa, napenda ugali.
Ugali. Ugali na nini?
Napenda ugali na samaki jodali. Lakini nikiwa naumwa.
Wanaume.
Lakini nikiwa mzima napenda ubwabwa.
Oh. Shukrani bwana.
Asante sana bwana.
Okay, poa, shukrani sana bro.